Nashukuru sana kwa siku ya leo mmeweza kuitikia wito huu. Sisi hapa mbele yenu ndi Sugar the Band Entertainment Limited. Tumewaita kwa ajili ya kuweza kueleza jambo letu muhimu sana ambalo litafanyika mwisho wa wiki hii, yani I mean Jumamosi na Jumapili. Jina langu mimi naitwa Victoria Lugiko. Mimi ndiye mkurugenzi wa Sugar the Band Entertainment. Ndugu waandishi wa habari, ninayo furaha sana kuwaalika wote na pia kuwaelezea namna ambayo shughuli yetu tumeiandaa. Hii shughuli yetu inaitwa Sounds of Christmas Kids Party. Ni shughuli ambayo inawaita watoto sehemu moja katika kumbukizi hizi za Christmas kwa kila mwaka. Lakini Mungu amependelea kwa mwaka huu 2024 tarehe 7 na tarehe 8 sisi ndiyo tutafanya shughuli hii kwa mara ya kwanza kwa mji wa Arusha. Hivyo basi hii siku tutakuwa na mambo mbalimbali. Cha kwanza, siku ya tarehe 7 na tarehe 8 tutakuwa ni siku ambayo tutasikiliza miziki ya Christmas ambayo kuna wengine hawajawahi kuisikiliza. Kwa hiyo tutacheza miziki ya Christmas kuanzia miaka ya 90s huko tutakuja hadi miaka ya 2000. Na yote kabisa tutataka watoto, walengo wetu ni watoto, ili waweze kuhamasika kwenye swala la Christmas na kulichukulia kwamba Yesu kweli alikufa na akafufuka kwa ajili yetu. Hivyo basi kwa siku hiyo kutakuwa na burudani nyingi mbali mbali. Cha kwanza kutakuwa na Christmas carols, I mean muziki ya Christmas. Cha pili kutakuwa na live band ambayo watumbuizaji watakuwa ni watoto pamoja na watu wazima kutoka Sugar the Band. Kutakuwa na face painting, kutakuwa na michezo ya watoto mbalimbali, kutakuwa na kikubwa zaidi ni talent showcase. Tunafahamu huu msimu ni watoto wamefunga, hivyo basi watoto wana talent mbalimbali ambazo wazazi tunatakiwa tuwahamasishe ili waweze kuvitumia kwa baadaye. Hivyo basi watoto watakuja kuonesha vipaji vyao vyote walivyonavyo kwa siku ya tarehe 7 na tarehe 8 ndio tutatangaza washindi wa watoto ambao wameweza kufanikiwa kuingia kwenye kinyang'anyiro hicho. Basi naomba wazazi na walezi mlioko nyumbani muweze kuwakumbuka watoto na kuwapa fursa katika siku ya tarehe 7 na tarehe 8 ambayo itafanyikia hapa The Don. The Don Lounge iko Arusha mjini, mkabala kabisa na ofisi za TBL, Uzunguni Street. Hiyo tarehe 7 na tarehe 8 watoto wote watakuja hapa kuanzia saa 3 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Kwa hiyo usiogope kumleta mtoto wako, kwani kuna ulinzi salama, tuna walimu wa kutosha, kuna ushers wa kutosha ambao wataweza kusimamia jukumu zima kabisa la kulinda watoto katika usalama. Na watasherekea pamoja na watafurahi kwa pamoja. Hilo ndio jambo kubwa zaidi. Napenda kualika watoto wa jumuiya yote kuanzia mtoto wa miaka 0 mpaka na zaidi, kwa sababu hili tamasha tunajua wazazi wako wengine nyumbani wana watoto watatu wanne, lakini mwingine unakuta ni mdogo kabisa. Kwa hiyo mtoto wa mwaka mmoja kushuka chini hatolipia chochote, ila wa mwaka mmoja na zaidi ataweza kuingia kwa kiingilio cha shilingi 15,000 kama akilipia kabla ya siku yenyewe, na akilipia siku mbili ni 30,000, lakini akija kulipia kwenye gate atalipia shilingi 20,000. Na kwa nini tunafanya charges hizo? Kwa sababu tuna mambo mengine, maandalizi pamoja na michezo kadha wa kadha, kuna matrainers wako hapa kwa ajili ya kudili na watoto. Hivyo basi tukikosa hiyo 20,000 yako au 15,000 tutashindwa kuandaa shughuli iwe nzuri, classic na ya kupendeza. Wazazi wataweza kulipia 10,000. Kwa nini tunasema hivyo? Pia tuko na burudani na games mbalimbali za wazazi. Wazazi wataweza kukimbiza hapa kuku, yani hapa wazazi tunataka tuone kama ulienda gym mwaka huu, basi final iko tarehe 7 na tarehe 8. Kwa hiyo kuna magunia ya kutosha, kuna games za kutosha kwa ajili ya wazazi, kuna karaoke wazazi wanaimba. Pia natoa tu rai kwa wadau wetu wa Arusha na mkoa wa Kaskazini watakaosikia Hili tangazo tunawaalika waweze kuhamasisha watu wengi waweze kufika kwenye siku ya Jumamosi na Jumapili tarehe 7 na tarehe 8. Nje na hapo, sisi tuko Instagram kwenye mtandao wetu wa kijamii tunaitwa Sugar the Band underscore TZ. Nimesahau kuambia namba zetu za simu kwa ajili ya kununua tiketi na kuuliza hapa ni wapi na kupata maelekezo mengi ni 0759
0759 97 74
97 74 55.
55. Ukitaka kupata hiyo namba, rudisha klipu nyuma, utaipata vizuri. Sasa leo nimepaka makeup hapo nikajibrand kidogo nikawa Kim Kardashian. Jamani, Arusha shughuli ni moja. Sound of Christmas tarehe 7 na tarehe 8. Zedoni, msijidai mjui Zedoni na watu mmedanga mmemaliza mji. Ni hapa Breweries kwa nyuma, acha ile Breweries kwa mbele, ni hapa kwa nyuma Zedon. Wazazi muje, maanake tumeshatosheka si kuvuruga muji. Sasa na watoto na wenyewe wavuruge. Tuwapende watoto wetu tena kwa dhati. Tarehe 7 na tarehe 8 hapa Zedon, kuanzia asubuhi saa 2 mlete watoto. Kuna michezo tumeandaa ya moto, kuna Father Christmas yatakuwa hapa, kuna bendi za watoto, watoto watachorwa, watacheza michezo yote, watamaliza. Yani wale watoto wagumu kulala wataenda kukoroma kama kitimoto. Yani michezo ni mizuri jamani, tunaita Sound of Christmas. Kwa hiyo unaweza ukamvalisha mtoto wako ki Christmas, ukamvalisha zile pajama za Krismasi, ukamvalisha zile kofia za Krismasi, maurembo, mradi tuende Krismasi, si ndio? Yesu anakuwa amezaliwa, ni birthday. Wenzetu huko Ulaya wanaanzaga kuanzia mwezi wa 7. Tarehe 7 na tarehe 8 kwa 30,000 kushinde mtu huko Arusha. Utakuwa unafanya ni Arusha. 30,000 mlipie mtoto wako ni siku 2. Na kama utakuja kulipia mlangoni itakuwa ni shilingi 40,000 kwa siku 2. Lakini kwa siku moja ni 20,000, kwa siku moja ile nyingine itakuwa ni shilingi 15,000. Alafu mzazi utalipia kiingilio shilingi 10,000. Mje mchunge watoto wenu, tunajua watoto English medium wanavyorukaga rukaga. Lipa kiingilio shilingi 10,000 uje uingie uchunge mtoto wako, maana yake na sisi tutakuwa tuko busy kweli, michezo itakuwa ni mingi, wataenjoy, watakula comedy ya Kiingereza. Nimeshajinoa ya hatari na shemeji yangu hapa. Watakula na comedy ya Kiswahili, watoto wataenjoy. Msituone hivi na sisi tumejipanga hapa, hii makeup naitunza mpaka tarehe 7 na tarehe 8. Sitataka ingine. Kim, umenipatia mama. Jamani, Sound of Christmas Arusha. Lipia mapema sana, watoto waje wa enjoy, wazazi tuwapende watoto.
Kama unavyoniona nimekaa kifaza Christmas. Nimekaa vizuri sana, nimejiandaa kwa tarehe 7 na tarehe 8 hapa Zedon, na mimi ndo nahusika sana kuwafundisha watoto wengi sana kupiga magitaa nini makinanda hapa Arusha. Na siku hiyo kutakuwepo na watoto niliowafundisha kupiga, watapiga live. Umenipata hiyo? Kwa hiyo kama una mtoto yoyote nyumbani asikae, hataki kukaa siku hiyo ya tarehe 7 na tarehe 8 wiki hii. Mnakaribishwa wazazi kuwaleta watoto. Watoto hawawezi kuja wenyewe. Niongee yani kifaza Christmas. Kwa hiyo wazazi wanahusika kuwaleta watoto sehemu hii hapa Zedon. Na hivyo wazazi pia wataweza kuenjoy moments, kuona watoto wakiwa wanafanyaje, wakiwa wanatoa burudani mbalimbali, itakuwa ni nzuri sana. Kwa hiyo mnakaribishwa sana sana sana. Hata kama uko na mtoto wako yuko Kilimanjaro kule, Moshi, Dar es Salaam, Dodoma. Kwa hiyo leta mtoto aweze kuenjoy maisha bana. Wewe kila siku natumia tu milioni 2 kwa siku. Mtoto unashindwa hata kumsupport aweze kuenjoy kwa elfu 30 siku mbili. Mambo gani hayo? Sisi Afrika tumeanza kubadilika. Tumeanza kutoka kwenye mfumo wa kubania watoto kuenjoy maisha. Sasa ni wakati wa watoto. Christmas ipo kwa ajili ya wote. Usimwache mtoto nyumbani bwana. Haha.
Thank you everybody watching me, listening to me right now. My name is Clayton Sosa. I'm a comedian. Hopefully I'll be the host of Sounds of Music Kids Party on the 7th and 8th December. I would like to ask every parent to bring your kid. As you heard, there'll be Talents Day. In our upbringing, we didn't have good time to show our talents. We never had that time to showcase. So please, parents, bring your kids, let them showcase their talents, and I'm pretty sure Arusha is well blessed, and we're going to have big talents in the future because of this show. So please, parents, it's only 15,000 a day. If you book your tickets early, 30,000 for 2 days. Let's bring our little brothers, our sons, our daughters, and let them have fun. It's Christmas, everybody. Merry Christmas in advance.
Umeelewa?
Yeah.
Shemeji, umeelewa? Mbona leo kime
Nashangaa.
Ungenipa na mimi mbege kidogo.
Yaani kuna muda kuna maneno yanakuja yanakataa.
Nimeogopa.
Mimi mwenyewe nimeogopa.
Nile mbege.
Alafu tunapenda kuwashukuru masponsa wetu ambao kuanzia mwanzo wameona tangazo hili, wamekuwa pamoja na sisi. Tunaanza na eneo tulioko hapa The Dons Lounge.
Yes.
Tunawashukuru sana. Tunamshukuru dada anaitwa Chereko Events, yeye ndio atakuwa anapamba Christmas ya kutosha. Tunawashukuru Jazo. Jazo ni wauzaji wa juice. Na tunawashukuru Orange Gas, au wanauza gas, watatuletea gas za kutosha tupike na tushibe kabisa. Pia tunawashukuru, kuna mdau mmoja anaitwa Wema Care. Asante sana. Tunamshukuru mdau mwingine anaitwa Queenland Tours Company. Tunawashukuru kwa ujumla, na sasa tunawaalika masponsa wengi wengi zaidi.
Yes.
Tunawashukuru sana. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Prospero año felicidad. Hey. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. Ha.
Feliz Navidad.
Ooh, ooh, ooh.
Feliz Navidad.
Feliz Navidad, Prospero año felicidad. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. Hey, I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart.
Wachikusa umepigaje?
I wanna wish you a Merry Christmas.
Yeah.
I wanna wish you a Merry I wanna wish you a Merry Christmas
Yeah. from the bottom of my heart. Sounds of Christmas.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.